Ameleta aibu kwa hii dunia, ameaibisha hata wamama. Hakuna leo mtu anaweza kusema kwamba ati wamama ndio wana uongozi mzuri. Hata Martha Karua ambaye ni mama ameenda Tanzania akachapwa na huyo mama. Mr. Speaker, Suluhu ile yake ambayo anafanya ni ushamba.
Mheshimiwa Speaker, Kenya and the whole world, Mheshimiwa Speaker, people are yearning for two third gender rule, Mheshimiwa Speaker. Tunataka uongozi wa mama, lakini ile ambayo imefanyika Tanzania, Mheshimiwa Speaker, naiona ule Mama Suluhu ameonyesha dunia ya kwamba uongozi wa mama sio sisi wa Afrika, Mheshimiwa, si nzuri. Ameingiza hofu hata kwa kina wamama ambao walikuwa wameanza kulinda tabia zake hapo mwanzo alipochukua ofisi, Mheshimiwa Speaker. At this time, Mheshimiwa Speaker, I want to tell the President Samia Suluhu Hassan ameangusha wamama. This is the time the Africans as a whole, Mheshimiwa Speaker, we are advocating for two-third gender rule, Mheshimiwa Speaker. Tunataka uongozi wa mama, lakini kama ile ndio uongozi wa mama, Mheshimiwa Speaker, hapo bado tuko na kizungumkuti.
Suluhu ameleta aibu kwa hii dunia, ameaibisha hata wamama. Hakuna leo mtu anaweza kusema kwamba ati wamama ndio wana uongozi mzuri. Hata Martha Karua ambaye ni mama ameenda Tanzania akachapwa na huyo mama. Mr. Speaker, Suluhu ile yake ambayo anafanya ni ushamba. Yaani ni kiongozi, ni rais, lakini anaonyesha ushamba. Mruhusu yule mtu asimame, then ongana yule anayetangaza akutangaze mshindi, then fujo iwe, then musalimiane, mwishowe mamlaka. Lakini ukimfungia yule umemfungia, ukimtoa kwa ballot, dunia inaona kwamba wewe ulikuwa ni muoga, kumbe huyo mtu alikuwa kwa kushinde.
Thank you, Mheshimiwa.
Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi ningemwomba Mama Suluhu asome na William Ruto.
Thank you, Mheshimiwa.
William Ruto, una dakika ngapi?
2 seconds.
3 seconds. Mr. Speaker, asome na William Ruto. William Ruto ameona Baringo, Gideon Moi alikuwa aenda kuchukua ile kiti. Ruto akamfuata, sijui alimuonga, sijui alifanya nini. Gideon Moi aka step down. Mtu wa UDA naye ndio inang'ara, anang'ara. Ruto leo hapa Kenya atamruhusu Kalonzo asimame, then alete Camargo, then kwa TV Ruto awe mbele mpaka atangazwe mshindi. Then watu wa Tseikuru na watu wa Munyoro waandamane, then Kalonzo arushiwe mfupa, ngoma iishe, Ruto aende tu term. Unatumia akili ukiwa na mamlaka. Asante sana Mr. Speaker.
Mheshimiwa.
Let me thank Mama Suluhu. Suluhu hajakuwa suluhisho wa Tanzania. And the fact remains, it has come to people's realizations that ladies or women can't be good leaders. Hadharani ameanguka tayari. Kama wewe ni mwanaume ama kama wewe ni uko na ujasiri, kama unadai huo, leta vipi, alete wewe, ulete mpatani arena, au sio? Ukinifungia ndani utajua ile potential yako na kuona 18. Hata na Tanzania.
Masaa, masaa, masaa.
Mike, take this one.
Nimeenda na hii.
Mpakini.
Here comes the point, Mr. Speaker. Ningependa nikapate kwanza na swala la Samia Suluhu nchini Tanzania. Wakati imekwenda na mambo yanaenda yakipata kubadilika, mama ni lazima apate kusoma alama za nyakati, asome alama za nyakati, asikie sauti ya umma. Sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Aache sera za ujamaa ambazo zilianzishwa na mwanzilishi wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. It won't work. Dunia inasonga mbele. Number two, Mr. Speaker, tuongee sasa kuhusiana na swala la maneno matamshi.
Hujui hivyo. Tanzania ni waokoa kama mnakufa nyinyi hapa nyinyi. Wewe ulikuwa mkate kupata mkate ilikuwa shida kwa duka. Lakini alipokuja Kikwete hapa kuja kutusaidia, Karua anasema kuja kunywa chai. Kaenda mambo yenu upuzi hapa, mwezi Tanzania tena mambo yake huko. Akakuja hapa Kofi ya nani, akaja kusui kwa gani wa Nigeria, hata kuja kunywa chai. Kwani kule kwa kuna chai? Mnasaidiwa, mnasema mambo ya kijinga hapa. Kaeni ujinga wenu Kenya, Tanzania wafanye mambo yao waendelee. Huko wote waendelee. Umewahi kusikia Tanzania kuna kampuni imefunga yote ya zamani? Kampuni za zote ziko hai. Kampuni za rene ya iko yenyewe ya wizi tu hapo wanafanya ujinga hapa. Kwa hivyo nyinyi kaeni Kenya na upumbuzi wenu, mubaki hivyo hivyo. Ruto anaenda miaka 10.
Mmekuwa kule Central mpaka utukane Raila ndio ushinde.
Summarize, Mheshimiwa Mido.
Ya mwisho kule Central mpaka utukane Raila ndio ushinde. Kule Rift Valley mpaka utukane Raila ndio leo mtatukana nani? Mtaenda nyumbani nyote. Poleni sana.
Yes, asante sana. Majina yangu Chaka. Naongea kama serikali, mtetezi sugu Aisha Juma. Niko hapa Mombasa nikiendelea kufuatilia vitu ambavyo hali ambayo inaendelea kudhihirika kule sehemu za Tanzania. Na mambo ambayo yanafanyika kwa sasa ni mambo ya kutamausha sana. Mimi napigwa na butwaa kuona kana kwamba Mheshimiwa Rais ambaye tulimuona ambaye alikuwa kwa kipenzi cha Watanzania, sijui ni kwa vile unajua mambo ya ndani wanayojua nao wenyewe, lakini huko nyuma tuliona kana kwamba Watanzania wakimshabikia wakisema mama, na yeye ni mwanafunzi wa hayati Mheshimiwa Magufuli, lakini mambo amefanyika kwa sasa tunaona kana kwamba amefinyilia demokrasia. Juzi tulipokuwa tumepatwa na hekaheka hapa kwetu Kenya, rais huyu huyu aliweza kuwa anapeana ushauri kwa rais wetu ya kwamba lazima wajibike, lazima kuwe na mwelekeo wa kuruhusu wa Kenya wajieleze. Lakini sasa mambo yamegeuka. Sasa tunaona kule ambako walionekana kana kwamba kuna demokrasia, tuliona vile alivyokuwa akiandamana akiweza kuzifuata nyayo za hayati Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa kipenzi cha watu na alipenda wa Tanzania, na ilikuwa ni nchi ambayo kama angelikuwa kwa hayati Magufuli bado angali hai, basi maisha ya Watanzania ingekuwa kwa buheri sana. Hata sisi wa Kenya hatungeweza kuweza kuigana na wao kiuchumi. Lakini kwa sasa tunaona mambo yamekuwa mabaya sana. Mheshimiwa Suluhu, rais wetu, mimi nakuheshimu kama rais. Kile ambacho kinafanyika kwa sasa kinaweza kukupaka matope. Ile hali ambayo inafanyika kwa sasa, tunakosa hata sisi wafuasi ambao tunapenda amani, watu ambao tunatafuta kwa haki, tunakosa kukutetea. Kwa nini umezuia viongozi wa upinzani? Ungefanya tu jambo la busara, ukaachilia Tundu Lissu, ukamtoa, akaja kusimama akatafuta kura. Labda watu wangeliona kana kwamba Tundu Lissu aliweza kufungwa miaka hizo ukiwa bado hujakuwa rais, na ilionekana labda wewe ungeonekana kana kwamba umefanya yeye kwa huru ili akaweze kupigania kutafuta kiti katika nchi yake. Lakini kwa wewe kumzuia Tundu Lissu asiweze kuonekana na kusimama kuipigania nchi yake ama kusimama katika ballot ili kutafuta urais, imeonekana kana kwamba unahujumu demokrasia ya Tanzania, na sasa nchi yako ni kana kwamba inaenda kuanguka. Maandamano ambayo mlisema sisi wa Kenya peke yake ndio tuna utovu wa nidhamu, sasa kule Tanzania mbona mambo yamegeuka sasa? Na shauri Mheshimiwa Suluhu Hassan ya kwamba ingelikuwa kwa mimi na mimi napo ushauri tu wa bure ya kwamba nchi ya Tanzania bado hili janga halijaenda ndani zaidi, bado ni nchi ambayo haijawahi kuwa na maandamano, bado ni nchi ambayo haijawahi kuwa na migawanyiko, bado hiyo haijakuwa na mizizi. Kile ungelifanya ungesimamisha uchaguzi haraka na baadaye ukaita ukaweza kuachilia viongozi wote wa upinzani huru na ukaita jukwaa la majadiliano, mkajadiliana kama nchi, mkapatana. Na kumbuka enzi za utawala Mwai Kibaki na Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga, nchi ilipowaka moto, hawa watu licha kuwa walikuwa na tofauti nyingi ambazo hazikuweza kuonekana kana kwamba zitakuwa zinawezekana wakakaa katika jukwaa moja, waliregeleana wakaweka nchi mbele, maslahi ya nchi mbele. Ni aibu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, tunapoona ya kwamba watu wanachoma mpaka airport, magari wanachoma, biashara za watu zinachoma, watoto wanahangaika, na ni siku moja bado hata haijaenda sana. Ningependa tu kusema kwamba ningelikuwako mimi rais, ungeweza kusitisha zoezi hili la uchaguzi, zoezi hili la upigaji kura, ukaita mdahalo wa kitaifa, watu wakaketi wakashauriana, Tundu Lissu awepo, viongozi kadha wa upinzani wawepo, na washauri. Afrika ina watu wengi ambao wanaijali demokrasia, wakaweza kuja Tanzania vile sisi enzi zetu, alipokuja kwetu Jakaya Kikwete, alipokuja kwetu marehemu Kofi Annan, alipokuja kwetu Benjamin Mkapa, Hawa watu waliweza kuja kwa ajili, si kwamba nchi haikuwa na sheria, si kwamba nchi haikuwa ikiongozwa na katiba, si kwamba tulikuwa tumeshindwa, lakini ilikuwako ni janga la kitaifa. Lazima watu waje kwa pamoja, manake sote ni Waafrika. Mheshimiwa Samia Suluhu, inawezekana ukawa na malengo mazuri kwa Watanzania, lakini kwa wewe kuwazuia wapinzani kusimama, watu wanahisi kana kwamba umeweza kuinajisi demokrasia. Kwako wewe kile ungelifanya kwa haraka, usiruhusu ukabaki kwa kiti hata ukiapishwa leo. Swali, utatawala vipi kama nchi imegawanyika, kama heshima imedorora? Vyombo vya dola vinakutazama kwa kina, wa majirani zako kama Kenya tunakutazama. Tulijua kama kwamba mama ni mtu mwenye huruma nyingi, lakini mbona sasa mama ambaye anafaa kuwa na uchungu na watoto wake anaruhusu sasa watu waingie katika maafa, watu waingie katika kuharibu biashara, watu waingie katika majanga, watu waingie katika hali ya sitofahamu. Uchungu wa mwana ujue ni mzazi. Hebu angalia Mama Samia, wewe pamoja na hali ambayo unazijua, je, watu wakipoteza maisha yao, wewe utahisi vipi kama mama ambaye ushawahi kubeba ujauzito na ukakaa miezi 9? Nikiongea hivyo sisemi ya kana kwamba umefanya makosa, nasema peana kipaumbele demokrasia ili tukaweze kupata amani katika nchi ambayo ni jirani yetu. Tanzania haijawahi kuwa na vita.
Na labda sasa hivi tunaona hii maandamano wameweza kuelekeza kwa wale wanamuziki ambao pia wana support serikali ambao ni ya Tanzania. Tunaona kuna duka la msanii fulani limevamiwa. Je, kwa wasanii ambao wana support labda kwa wanaegemea side moja ya mama, unaweza wasema?
Mimi mtu ana haki ya kuchagua kiongozi yule ambaye anamfaa, lakini kwa sasa si wakati wa kuweza kuanza kuimba Mama Suluhu, kuanza kuimba Tundu Lissu, kuanza kuimba nani. Ni wakati wa kuhakikisha ya kwamba nchi mwanzo imepata uwiano, na uwiano unakuja kwa watu kusemezana, na wale watu ambao walikuwa tayari wameweka imani kwa Mama Samia Suluhu si vibaya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuchagua yule ambaye anamfaa. Lakini kwa kuwa sasa kumeonekana watu wengi, unajua, ili mnyonge upata haki ni mwenye nguvu apende. Iwa wengi wamekuwa na maswali kuhusu uchaguzi vile unaendelezwa. Mimi naona shida kubwa ni hawa viongozi wa upinzani kubaki gerezani na wakereketwa. Na pia niseme ya kwamba ingelikuwa kwa bora ya kwamba Samia Suluhu na wafuasi wake wasemezane, wakubaliane ya kwamba licha kuwa mnaniunga mkono, imefikia wakati tuitane sote ili tuweze kuiponya nchi yetu. Waitwe wale wa upinzani. Nyinyi wa Tanzania mko na talanta kubwa, mko na vipaji vikubwa na mnaweza kuweza kuifanya Tanzania yetu ikaimarika. Lakini hata hivyo, wale ambao mmeegemea, wale waandamanaji pia msijaribu kuthubutu kuchukua sheria mkononi. Maanake wale ambao mnachomea biashara zao, wengine ni wafuasi tu, lakini hawana chochote cha kufanya kuhusu uongozi. Wengine ni mashabiki tu, wanashabikia chama, wengine ni wafuasi sugu wa chama, lakini hawana mamlaka yote na maamuzi kuhusu hiyo chama. Kwa hivyo ni vyema tu mko.
Labda Kenya ambao wanavuka boda kwenda kuona kwamba wameweza kuzuia Kenya kadhaa kuingia Tanzania kwenda kuwasaidia ndugu zetu.
Mimi ningependa kuonya ndugu zangu wa Kenya ya kwamba saa hii mwanzo tuko katika hali ambayo tuko katika hali ya bado tuko katika hali ya majonzi baada ya kumpoteza mzee wetu Raila Amolo Odinga, mwana demokrasia. Nyinyi wa Kenya wenzetu, tusiangalie sana vile watu wanavyoendelea kuharibu nchi yao, na tuende hapo pia sisi tupate kuwa na nguvu mpya. Kile naomba wa Kenya tutafute vile ambavyo tunaweza kufanya jambo hilo likapata suluhu. Nipende tu kusema wana blogger, ma TikTokers wote, msijaribu kupeana nguvu kwa Watanzania waendelee kuchoma nchi yao. Kile mngefanya ni muwashauri, muwasaidie, msimame na wao kimaombi, kiushauri, muambie ni vyema watu wakumbatie majadiliano ili nchi ya Tanzania ikaweze kupata. Watanzania hawana experience ya maandamano, hawajaishi kwa kimakabila, wameishi kiundugu. Hakuna kabila kule, hakuna Mijikenda wala Mgiriama wala Mtanzania wala Mkikuyu wala Mwarabu wala Mjaluo, wale wanaishi kiundugu. Kwa hivyo hizi cheche za kuonekana kwamba wanagawanywa kimirengo na kimisingi, lakini kile ningeomba ni kwamba sisi kama jamii ya Wakenya, sisi tufanyeni, tutafuteni sana kwa bidii kuhakikisha tumeleta amani katika nchi yetu jirani, kwa sababu hata tukienda kule tukizidi kuwapa mori waandamane, Watakaoumia ni Watanzania na tunategemeana kiuchumi. Hao ni wakulima wanaleta mahindi Kenya, sisi nasi kuna bidhaa pia wanachukua kwetu. Kwa hivyo jirani anapolia, mtu ambaye huumia zaidi ni yule ambaye ni jirani yake na bado hajapata mjanga. Maana ukiona cha mwenzio kikinyolewa, inabidi chako tie maji. Kwa hivyo ni shauri tu wa Kenya tuwe na subra, na wale ambao wako kwa mtandawazi na kuanza kuwashauri wa Tanzania kana kwamba eti oh, Samia Suluhu, Samia Suluhu amekosea. Sisi tunaongozwa na katiba, na sisi wa Kenya hatujui katiba ya kule inawaongoza vipi na misingi ya sheria zao inawatawala vipi. Kwa hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, labda bado wanaongozwa na ile katiba ambayo sisi tulipigania kwa udi na uvumba na tukapata sasa uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukosoa, uhuru wa kusimama katika vyama vile wanavyotaka. Labda hizo katiba kama hiyo haijaweza kuwa nayo kule. Hivyo basi tuweza kuwa tunawalaumu, lakini kuna kitu kimewafunga. Wacha Watanzania wakae kama Watanzania, waitane jamii yote Watanzania, vijana, wazee, wa mama, wote waweze kuitana ili waweze kutoa mfumo ambao utawaongoza, ambao utawapa haki, ambao utawasaidia kila mtu akaweze kuwa na ufanisi wa kujihisi kana kwamba yeye pia ni Mtanzania ambaye analipa ushuru. Lakini sisi kuwalaumu na kuwahukumu halitokuwa jambo la busara.
Asante.
Asante sana.